Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mapambano yaendelea kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu na polisi nchini Afrika Kusini katika sakata la kudai elimu ya bure. Watu zaidi ya 20 wauawa katika mashambulio yaliyoanza tena yanayofanywa na Urusi nchini Syria. Polisi hapa Uingereza yashutumiwa kwa kushindwa kupambana na uhalifu wa unyanyasaji watu katika ripoti ya utumwa iliyotolewa. Katika habari za michezo usiku huu, majanga jangwani. Baada ya kocha wa Algeria kuachia ngazi, wana kazi sasa ya kusaka mwalimu mpya kwa ajili ya mechi za kufuzu kucheza kombe la dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi na wanafunzi wamekuwa wakipambana katika vyuo vikuu vya Afrika Kusini wakiandamana kudai elimu ya bure kwa wote, wakijaribu kufunga vyuo vinavyoelekea sasa kufanya mitihani ya mwisho ya kumaliza masomo. Maandamano na mvutano wa kisiasa ni dalili ya kile ambacho Afrika Kusini imeshindwa kufikia kwa miaka 22 baada ya kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hiki ni moja kati ya vyuo vikuu vya hadhi ya juu kabisa Afrika Kusini. Watoto waliozaliwa kwanza baada ya kumalizika kwa ubaguzi wa rangi wanakuwa sasa na wamekasirika. Haya matukio yanavuta kumbukumbu ya nyakati zilizopita, wakati wazazi wao walipopambana na utawala wa enzi zile kupigania uhuru. Lakini kizazi hiki kina madai zaidi: elimu bure kwa wote. Kinavuruga mitihani ya mwisho wa mwaka kupata madai yake.
Mwisho wa yote, hatutajutia kwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi zaidi katika ngazi ya chuo kikuu ambao hawawezi kujilipia makazi au chakula kwao kuendelea kuandamana. Hatutajutia hili.
Kama wanafunzi hawatahitimu masomo yao, kutakuwa hakuna madaktari wala walimu wa mafunzo kwa vitendo. Nchi na uchumi wake utapata shida. Bado kuna wazungu matajiri ambao wanakaa maghorofani juu ya maskini katika vitongoji vya mji wa Alexandra. Ni hapa ambako mwanafunzi wa sheria wa umri wa miaka 18 Siyasanga Matai anaishi na shangazi yake Hazel aliyemkuza baada ya kuwa yatima akiwa na miaka 8.
Tungeona kuwa hakuna fedha Afrika Kusini, labda tusingekuwa tunaandamana kupinga kama hivi, lakini kwa sababu tunajua kuwa fedha ziko, lakini hazitumiki ipasavyo, ndio maana tunaandamana.
Anataka kurejea tena darasani. Shangazi yake amekuwa akihangaika kumlipia ada.
I didn't expect.
Sikutarajia wanafunzi watapigania elimu. Nilidhani kila kitu kinakwenda sawa sawa kwa kila mtu, hasa kwa maskini zaidi.
Poor of the poorest.
In the municipal elections.
Rais Jacob Zuma na chama chake kinachotawala cha ANC wamekuwa wakipakwa kashfa na tuhuma za ufisadi. Uhuru haukutakiwa uwe kama hivi. Kuna dalili kidogo za maandamano kuishia, huku maandamano mengine yakipangwa nchini kote. Huu ni wakati mgumu sana kwa kizazi kijacho cha Afrika Kusini. Zawadi Machibya, BBC.
Namna sasa tunaungana na Dr. Hamza Mokiwa, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA, akiwa katika studio zetu za Johannesburg. Karibu sana Dr. Mokiwa. Elimu bure chuo kikuu inawezekana kweli?
Hapana, kwa maoni yangu ni kwamba hizo ni kama ndoto za mchana, kwamba vyuo vikuu pamoja na kwamba ni mali ya serikali na vinapata ruzuku ya serikali, lakini pia vina majukumu ya uendeshaji, kwamba kulipa mishahara ya wafanyakazi na kulipa gharama nyingine. Kwa hiyo ada inayopatikana kutoka kwa wanafunzi inafidia lile pungufu katika yale mapungufu katika uendeshaji wa vyuo vikuu hivyo.
Lakini ongezeko ambalo lilitangazwa na pengine lililoleta maandamano yote haya ni asilimia 10, pengine 18. Wanafunzi wanasema hawana uwezo kabisa wa kulipa. Hali si nzuri sana kwa hao wanafunzi maskini, sio?
Ni kweli Afrika Kusini ni jamii ambayo tunasema kuna nchi mbili ndani ya moja, yaani Jamii, hakuna usawa katika jamii. Kuna wale ambao wanamudu gharama za ada za vyuo vikuu na asilimia kubwa ambao ni watu weusi kwa kweli hawana uwezo wa kulipa hizo gharama za chuo.
Hawa wanafunzi wengi tu ambao hivi sasa wako vyuo vikuu ni kile kizazi kilichozaliwa baada ya uhuru pengine. Wanaona kama vile hawafaidi matunda ya uhuru wao, sio?
Ya, ni kweli hayo yote yanatokana na shutuma ambazo chama tawala wamesukumiwa nazo kwamba kuna ufisadi na kwamba kuna matumizi mabaya ya fedha. Light kama hizi pesa ambazo zinatumika katika miradi ambayo si rasmi na ufisadi ungedhibitiwa, basi hiki kizazi kinaamini kabisa kwamba wangeweza kusomeshwa bure.
Sasa Dokta, wewe kazi yako ni kufundisha chuo kikuu, unafanya nini hivi sasa katika wakati songo mbingo hili likiendelea?
Ya, kusema kweli, kwa takriban wiki ya tatu sasa tumekuwa hatuingii madarasani, hatufundishi, lakini tunaripoti makazini na tunakuwa tukipewa taarifa kutoka kwenye utawala wa vyuo kusema kwamba leo hali si shwari, mnaweza kuondoka mapema, leo msije kazini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli hatufundishi, tunasubiri wadau ambao wanaendelea na mazungumzo mpaka hapo hali ambapo itatengemaa, basi tutaingia darasani. Sisi tuko tayari kufundisha, lakini wanafunzi ndio hivyo wanadai elimu ya bure.
Dr. Hamza Mwakio, asante sana kutoka chuo kikuu cha UNISA Afrika Kusini. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na maandamano hayo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com, kupitia tovuti yetu bbcswahili.com kama nilivyokuambia hapo. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamia kadhaa ya watu wamekusanyika nje ya hospitali mjini Bangkok wakiwa na wasiwasi kuhusu hali ya afya ya Mfalme Bhumibol Adulyadej. Mfalme huyu ni mgonjwa sana. Waziri Mkuu wa Thailand Prayut Chan-o-cha atakutana na mwanamfalme ambaye amerejea Thailand kutoka Ujerumani ili kumwona baba yake akiwa hospitali. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amefanya ziara katika mji wa Juba katika gari la wazi ili kuzima uvumi kwamba amefariki dunia. Mashaka juu ya hali ya afya yake yamezidisha mvutano nchini humo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa Sudan Kusini umesema una wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa fujo katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Mwimbaji Janet Jackson wa Marekani mwenye umri wa miaka 50 amethibitisha rasmi kwamba anatarajia kupata mtoto wake wa kwanza. Tangu mwezi Aprili kumekuwa na tetesi kwamba alikuwa mjamzito wakati alipoahirisha ziara yake ya muziki Unbreakable, akisema kuwa anataka kuanza familia na mume wake Wissam Al Mana. Jarida la The People limemnukuu mtu wa karibu wa familia ya Janet akisema ana ushauku kubwa sana kuhusu ujauzito wake na yuko katika afya njema sana na anafurahia kila kitu. Naam, ndege za Urusi na Syria zimeanza tena mashambulio katika mji wa Aleppo ulio kaskazini mwa Syria. Kiasi cha watu 25 wameuawa katika mashambulizi ya hivi karibuni. Waokoaji wamesema miongoni mwa waliouawa ni wanawake na watoto. Urusi imeishutumu Uingereza kwa kuwa na chuki dhidi yake kutokana na matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Boris Johnson kusema kwamba Urusi ndio ilishambulia msafara wa kutoa msaada mwezi uliopita. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Makundi ya waokoaji kaskazini mwa Aleppo wanakimbilia katika sehemu iliyofanyika shambulizi jingine la anga katika eneo linalodhibitiwa na waasi. Katika siku za hivi karibuni, mashambulizi ya mabomu kutoka katika ndege za kivita za Urusi na Syria yamezidi kupamba moto, huku shutuma nyingi zikitolewa kwamba uhalifu wa kivita unatendeka kwa vile raia ndio wanaolengwa. Matukio haya mara kwa mara yamechochea wabunge wa Uingereza kutoa miito kwa Urusi na Syria zifikishwe katika mahakama ya kivita ya uhalifu. Na jana waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Uingereza Boris Johnson ametoa wito wa kufanyika maandamano mbele ya ubalozi wa Urusi mjini London. Bila shaka jambo hili limepelekea Urusi leo kutoa jibu kali. Mmoja wa maafisa wa Urusi amewashutumu wabunge wa Uingereza kuwa na jazba na chuki dhidi ya Urusi.
Ama kuhusu madai aliyotoa Boris Johnson bungeni hapo jana kwamba ndege za Urusi ndiyo zilizoshambulia msafara wa msaada wa Umoja Mataifa mwezi uliopita, Urusi imesema hiyo ni dhoruba tu ya maji ya London yaliyojaa matope. Suala jingine lililojadiliwa katika kikao cha dharura cha mjadala kuhusu Syria hapo jana ni uwezekano wa kuwekwa maeneo yasiyoruhusiwa kuruka helikopta za Syria, ikiwemo kushambuliwa ndege yoyote itakayoshambulia maeneo ya raia. Lakini jambo hili limepuuziliwa na
I cannot see how NATO forces can impose a no-fly zone when you have the most sophisticated Russian surface-to-air missiles on the ground.
Siwezi kufikiria itawezekana vipi kwa vikosi vya NATO kuweka eneo la kukataza ndege kuruka wakati kuna eneo la kisasa kabisa la Urusi ardhini la kusafirisha ndege zenye makombora yao.
You have to take those out, and you have Russian airplanes operating in the air.
Lazima uondoe hizi kwanza.
You cannot do these things when you have another great power's military engaged in that theatre.
Pia kuna ndege za Urusi zikifanya harakati zake angani. Huwezi kufanya yote haya wakati kuna taifa lenye nguvu za kijeshi likishiriki katika mapambano haya.
You have to be realistic about this. You cannot pursue humanitarian goals in Syria and in the process risk confrontation between the United States and Russia.
Lazima utambue jambo hili. Huwezi kutimiza malengo ya kibinadamu nchini Syria wakati inawezekana kutokea makabiliano ya hatari baina ya Marekani na Urusi.
That is just a gamble which we cannot afford to take.
Na hasa kwa vile leo imetangazwa kwamba ndege za kivita za Urusi zitabaki Syria kwa muda usiojulikana. Jambo hili limethibitisha kuimarika kwa ushawishi wa Urusi katika mgogoro wa Syria. Inaelekea kwamba Uingereza na nchi za Magharibi hawana chaguo jingine ila tu kusisitiza mazungumzo zaidi ya amani. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi na wanafunzi wamekuwa wakipambana katika vyuo vikuu vya Afrika Kusini. Wanafunzi hao wamekuwa wakiandamana kudai elimu bure kwa wote na wakijaribu kufunga vyuo vinavyoelekea kufanya mitihani ya mwisho ya kumaliza masomo. Ndege za Urusi na Syria zimeanza tena mashambulio katika mji wa Aleppo. Ndege hizo zimeshambulia soko kuu, eneo linalodhibitiwa na waasi katika mji huo. Waokoaji wamesema miongoni mwa waliouawa ni wanawake na watoto. Kamishna wa kupambana na utumwa wa kisasa nchini Uingereza, Kevin Hyland, amesema baadhi ya idara za polisi zimeshindwa kupambana na wahalifu wanaoendeleza unyanyasaji. Katika ripoti yake ya kwanza, ameelezea dosari katika kuandikisha takwimu sio tu huwavunja moyo waathiriwa, bali pia ni kuyapa nafasi magenge ya uhalifu. Inafikiriwa kuwa watu 10,000 kwa mwaka huingizwa Uingereza na kufanyishwa kazi za nyumbani au ukahaba kwa lazima. Wengi ni kutoka mataifa kama Romania. Mariam Dodo Abdalla ana maelezo zaidi.
Mia Hela mwenye umri wa miaka 26 aliokolewa kutoka kwa gengi la wasafirishaji haramu. Hapa Nikares, katika makazi ya wanawake, anajaribu tena kuyajenga upya maisha yake. Akitazama ni binti yake ambaye babake ni msafirishaji haramu wa mwisho aliyemsimamia. Hakusafirishwa mara moja, bali mara tatu barani Ulaya.
Mi-a pus, când m-am dus la graniță, pistolul la cap și a zis să-mi dau buletinul și să zâmbesc.
Tukivuka mpaka, niliwekewa mtutu wa bunduki kichwani. Waliambia niwape kitambulisho na kutabasamu.
Păi, dimineața după masă 15 și seara până dimineața mai...
Asubuhi na mchana nilipokea wateja 15 na kisha jioni hadi asubuhi waliwaleta wengine 20. Na kisha jioni hadi asubuhi waliwaleta wengine 20.
Mwishowe ni wageni waliohisi kufanya makosa ndio waliomsaidia kutoroka. Wengi ya wanaojipata katika masaibu ya wasafirishaji haramu ni kutoka vijiji vilivyojitenga. Nicarest, mashariki mwa Romania, inaelekea bado imo katika enzi ya zamani. Nyumba nyingi hazina maji ya mfereji. Wasafirishaji wanapalenga hapa, na mwanamke kutoka Uingereza anayesimamia kituo cha jamii hapa anaeleza kwamba kila mwezi kuna msichana anayetoweka.
The girls get involved through the lover boy scheme. They're mostly young, vulnerable teenagers who fall in love with pimps, who are normally older guys.
Msichana huhusishwa kupitia mchumba, hasa vijana wadogo wa kike ambao hujipata katika mapenzi na wanaume na ambao mara nyingi huwa ni wa umri wa juu.
The girls are very attracted by the Mercedes and the Audis that the pimps are driving around in.
Na wasichana huvutiwa na magari ya Mercedes au Audi ambayo huendeshwa na watu hawa.
Ce fac asta?
Wana alisafirishwa hadi Ujerumani kufanya ukahaba. Sasa baada ya kuyaweka maisha yake tena sawasawa, amerudi katika kituo hiki cha jamii kuwaonya watoto hapa juu ya hatari zilizopo.
I tell to girls guys, so easy.
Ninawaeleza wasichana wasiamini wanaume kwa kirahisi.
Wana ana matumaini yatawafanya vijana kufikiria zaidi.
Tulielekea hadi jela moja mwendo wa saa 1 kutoka Nicarest kukutana na mtu aliyewasafirisha wasichana hadi Italia kwa miaka 5. Anadai hakutumia nguvu.
Sijui kama ni unyanyasaji, lakini msichana akikubali, sijui kama huu ni unyanyasaji.
Nicarest, wasiwasi ni kwamba wasichana wengine watatu huenda wakatoweka kabla ya Krismasi mwaka huu. Wengine huenda wakaondoka kwa hiari kukwepa ufukara, lakini ukweli wa maisha yanayowasubiri ni kwamba hakuna yeyote angelitamani kujitakia maisha kama hayo. Mariam Doro Abdallah, BBC.
Naam, huku shinikizo likizidi kwa Afrika kutumia zaidi rasilimali zake kwa manufaa ya watu wake, Rais wa Benki ya Afrika amesisitiza ardhi kama moja ya rasilimali ambazo hazijatumiwa kikamilifu barani humo. Hili zaidi limewagusa wakulima ambao tayari wanakumbwa na changamoto nyingi. Hii leo tunaangazia ufugaji wa kuku nchini Kenya ambapo unatishiwa kuporomoka kutokana na kuanza kuingizwa bidhaa za kuku kutoka nje. Dayo Yusuf amemtembelea mfugaji mmoja katika shamba lake nje kidogo ya jiji la Nairobi.
Miaka michache iliyopita kibanda hiki kilijaa kuku, tena wa kila umri. Lakini hili linatishia kubakia ndoto tu kwa Kinyanjui. Yeye anafahamu kuku na ameelewa sana biashara ya kuku. Sasa amebakia tu kuwaangulia mayai wafugaji wengine. Ushindani kutoka nje kwa soko la Afrika umewalazimu baadhi ya wakulima kuacha ufugaji au kupunguza maradufu idadi ya kuku wao. Lawama kubwa zinaelekezwa kwa waingizaji bidhaa hizo kutoka ng'ambo, hasa katika muongo mmoja uliopita ambapo idadi hiyo imeongezeka mara tatu. Iwapo hatua hazitochukuliwa, huenda wakakosa kujiokoa.
Kuimport hiyo naona ni mbaya kabisa. Mbaya. Hiyo ni kumaliza watoto wetu, ni kumaliza akina mama wetu, ni kumaliza kila mtu. Kwa sababu tutafanya nini bila kuku? Hatuna mashamba. Ukiangalia hapa kwangu hakuna shamba.
Hii haina maana kwamba ufugaji wa kuku sio maarufu. Mapema wiki hii, mfanyabiashara na tajiri mkubwa duniani Bill Gates alipendekeza ufugaji huo kama njia mojawapo muhimu ya kumaliza umaskini kabisa. Ameahidi kuchangia kuku 100,000 kwa wakulima kusini mwa jangwa la Sahara. Hivi ni vifaranga aina ya kuroila. Kwa sasa wana mwezi mmoja tu, lakini watakapofikia miezi 4 watakuwa ndicho kitoweo kinachopendelewa zaidi. Hata hivyo, wakulima wanahofia gharama ya uzalishaji inayoendelea kupanda. Hata hivyo, wakulima wa Afrika wana wasiwasi zaidi juu ya mikono inayochovya ndani ya soko lao. Bidhaa za kuku zinazoingizwa kutoka ng'ambo zinatishia uzalishaji zaidi wa ndege hao kienyeji ambao tayari unayumba. Na matatizo haya yanafanana kote Afrika Mashariki. Basi je, hii ina maana hakuna soko la kutosha?
Tuko na soko kubwa sana katika nchi ya Southern Sudan, na pia tuko na soko katika nchi ya DRC na pia Rwanda. Hizo bado nchi ziko chini kulingana na uzalishaji wa kuku. Huwezi kuchukua kuku ukakata ukapeleka Amerika. Pia kuna ile kitu tunasema standard. Serikali zetu zitusaidie.
Huku wakulima wakitafuta kulindwa na serikali zao katika biashara hii, wauzaji wa nyama ya kuku nchini Kenya wameweka matumaini yao yote kwa wateja wao ambao wamezoea utamu wa kuku wa kienyeji pekee.
Wanataka kila kitu local. Wanapenda ile imeslotiliwa hapo Kenya na wanataka kitu ya Kenya. Na mimi kuuza hiyo imported chicken sidhani, kwa ajili nimefurahi na hiyo chicken.
Pengine ni sawa kusema kwamba soko la bidhaa za kuku halitopungua Afrika hivi karibuni, lakini kitendawili ni nani atafaidi zaidi kwa biashara yake? Dayo Yusuf, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, beki wa Ivory Coast ambaye amekuwa akizongwa na utata nje na ndani ya uwanja amwagiwa sifa tele na kocha wa timu pinzani kwa kuokoa maisha ya mchezaji mwenzake. Katika habari za michezo hiyo na nyingine kadhaa, hii ni BBC.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Mwezi mmoja kabla ya mchezo muhimu wa kuwania kucheza kombe la dunia, Algeria imejikuta inatafuta kocha mpya baada ya Milovan Rajevac kuachia ngazi. Rajevac, raia wa Serbia, aliteuliwa mwezi Juni tu mwaka huu, lakini ameamua kuondoka baada ya mazungumzo na shirikisho la soka la Algeria. Kocha huyu alikuwa hajapoteza mechi zake mbili, lakini sare dhidi ya Cameroon siku ya Jumapili ilizua tetesi kuwepo na migongano katika kikosi hicho. Milovan, utakumbuka, aliongoza Black Stars ya Ghana hadi robo fainali ya kombe la dunia mwaka 2010, na Algeria hawana budi ya kufanya haraka kupata kocha mpya kwa sababu kama unavyoona katika kundi lao B, kundi la kifo, watakutana na Nigeria mwezi mmoja kamili kutoka leo. Nigeria, utakumbuka, walichapa Chipolopolo mjini Ndola mwishoni mwa wiki. Tukisalia katika mechi za kufuzu kucheza kombe la dunia, Argentina imepata kichapo ikiwa nyumbani dhidi ya Paraguay baada ya kupigwa 1-0. Messi hakuwepo uwanjani, lakini bila shaka hawataona kama ni kisingizio, kwani nyota wengine walishindwa kutikisa nyavu katika mchezo huu muhimu. Derlis Gonzalez ndiye aliyepachika bao hilo pekee la Paraguay na kuwaduaza mashabiki mjini Cordoba. Nafasi ya wazi ya kusawazisha iliwafikia Argentina wakati Paulo da Silva aliponawa mpira katika eneo la hatari, lakini Sergio Kun Aguero wa Man City akakosa penati. Paraguay wakagangamala hadi mwisho na Argentina wanachungulia kucheza mechi ya mtoano ili kufuzu katika kundi lao. Beki wa PSG na Ivory Coast Serge Aurier, ambaye amekuwa akizua utata nje na ndani ya uwanja hivi karibuni, amemwagiwa sifa na meneja wa timu ya taifa ya Mali Alain Giresse baada ya kumsaidia mchezaji mwenzake Moussa Doumbia aliyevaa jezi huyu namba 12 uwanjani. Taarifa zinasema Aurier alimsaidia Doumbia kutomeza ulimi wake baada ya kupoteza fahamu akiwa uwanjani kwenye mechi ya kufuzu kucheza kombe la dunia mjini Bouake. Ivory Coast walishinda mchezo huo. Meneja wa Mali amekiambia kituo kimoja cha redio Ufaransa kuwa Aurier alifanya kitendo cha kishujaa kuokoa maisha ya Doumbia. Na sasa tulitazame taifa dogo la San Marino ambalo idadi ya watu wake ni 33,000 tu. Walifunga goli lao la kwanza la ugenini katika kipindi cha miaka 15 katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia wakicheza na Norway. Watangazaji wa kituo cha TV cha Norway waliokuwa wakifuatilia mpambano huo hawakuamini kilichokuwa kikitokea na wakapagawa kabisa. Tazama.
Oi, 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 oi!
San Marino kommer!
Oi, oi, oi!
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 Få av lyset!
Nei, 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 nei.
Alle dager!
Av med lyset! Jeg skal hjem! Få det bort! Kom igjen, folkens!
Hva i alle dager er dette for noe?
Kom igjen, folk! Ned med alt! Få det bort! Nå drar vi.
Na mchezo huo ulimalizika kwa Norway kushinda goli 4, lakini wakati huo ilikuwa ni 1-1 na hawakuweza kuamini, lakini ilikuwa ni chupu chupu. Mwisho wa habari za michezo, na sasa nisome ujumbe wako kuhusiana na biashara ya kuku. Na Innocent Ombela unasema kuku wanaoagizwa kwa asilimia kubwa hutumiwa na raia wa kigeni. Kumekuwa na upandishaji holela wa bei za bidhaa zinazopatikana. Asante sana. Willy Ney anasema si vibaya kuagiza kuku kutoka nje, jambo muhimu ni kuweka utaratibu wa kulipa kodi stahiki. Na Haule Beka anashauri wafugaji wa kuku wafuge kitaalam zaidi ili waweze kushindana vyema na soko katika soko la ndani. Ujumbe wako tuendelee kuzungumza katika Twitter na vile vile katika Facebook. Naam, na hatimaye nitakuonyesha picha za daraja ngangari kiasi kwamba hata lilipojaribu kulipuliwa liligangamala na kusimama imara. Daraja hili lenye umri wa miaka 93 mjini Arkansas lilitakiwa kuvunjwa kutokana na kile kinachosema kuwa limekuwa dhaifu sana, lakini sasa mamlaka zinatafuta njia nyingine za kulibomoa daraja hili. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.